Na mke wameuawa pia. Watuhumiwa kadhaa hawa wananchi wamechukulia sheria mkononi, lakini watuhumiwa kadhaa ambao wamehusika na hilo tukio tumewakamata, wako 14, tunaendelea na mahojiano.
Sasa kaimu kamanda, tukio limetokea sasa, wananchi unawaambia nini sasa?
Wananchi na waasa wasijichukulie sheria mkononi. Unapokamata mwizi wamfikishe kituo cha polisi ama watoe taarifa kituo cha polisi ili polisi waweze kufika na kuweza kumchukua huyo mtu kwa ajili ya hatua stahiki, lakini si kujichukulia sheria mkononi.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nawaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini pia wasijichukulie sheria mkononi ya kuua ama kuadhibu.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba wananchi wasijichukulie sheria mkononi, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kama ilivyo awali siku zote wanavyofanya.
Sasa leo muda kama saa 2 saa 1 kama na dakika zake ndo tulipokea ile maiti. Alipokuja tayari alikuwa kashakufa. Katika uchunguzi tumeona alikuwa tayari yani amepata internal bleeding ambayo ilikuwa imehusisha kichwani, sababu alikuwa anatoka damu za pua, alafu pia mkono wake mmoja alikuwa kama amechomoka kitu au kama akatobolewa sio kitu gani ndani kwa ndani pia alikuwa na, lakini kuanzia kichwani, kuanzia kifuani mpaka chini hana shida yoyote. Alipata shida ni kama kutoboka, kuchunika vile, kwa kichwani tu. Nasema kutokana vile nimepelekea damu vile kuchanganyika na mabomu.